Kuna vitu vingine ambavyo Mungu anavifanya ili viweze kuwashangaza watu, na vitu vikishawashangaza watu wengi ndipo ambapo Mungu huwa anachukua utukufu wake. Wakati wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu kuhusu yule kipofu aliyezaliwa kipofu tokea tumboni mwa mama yake, Yesu alisema, huyu hakutenda dhambi wala mama yake hakutenda dhambi, bali ili Mungu ajichukulie utukufu wake, huyu amezaliwa kipofu. Sijui kama unanielewa kitu ninachokisema. Kuna mambo mengine ambayo Mungu anaweza kuyafanya katika maisha ya mtu. Mungu anaweza kufanya jambo katika taifa ili tu aweze kujichukulia utukufu wake. Nataka tu nikwambie liko jambo ambalo Mungu anaenda kulichipusha katika nchi ya Tanzania. Kila mmoja atabaki anashangaa sana. Ukisoma katika ile Isaya 46 mstari ule wa 8, anakwambia kumbukeni haya mkajioneshe kuwa waume, jifahamisheni haya ninyi mkosao, kumbukeni mambo ya zamani ya kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nataka nikwambie ya kwamba mwana wa Mungu aliye hai, liko jambo ambalo Mungu anaenda kulitenda katika nchi ya Tanzania, ambao kila mtu akilitazama jambo hilo ataogopa na kuhofia. Hilo jambo Mungu ameniambia halitakawia, halitakawia wala halitachelewa. Nataka tu nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu unayenisikiliza. Wakati Mungu anawatoa wana wa Misri kutoka Misri kwenda katika nchi aliyowapia baba zao, nataka tu nikwambie haikuwa safari nyepesi. Ilikuwa ni safari ya kilio na mateso makubwa sana. Na hata waliofika waliweza kufika wachache, kwa sababu hapa katikati kulikuwa kuna namna ya kukata tamaa, kulikuwa kuna namna ya kuvunjika moyo. Lakini wale waliojivika moyo wa ushujaa ndio wale ambao walifika na kuweza kuiona ile nchi ambayo Ibrahim aliweza kuambiwa na Mungu ya kwamba uzao wako utaketi mahali hapa. Nataka tu nikwambie ya kwamba katika safari ya kumtafuta kiongozi atayesimama kuwatetea wananchi, kiongozi ambaye atajaribu kuzungumza masuala ya kimungu na kuwakumbusha watu jinsi ambavyo Mungu anataka wao waishi. Nataka tu nikwambie hiyo sio safari nyepesi. Ipo safari ambayo watu watalia, watu wataumizwa, watu watateswa, lakini Mungu shauri lake litapata kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niende nikakwambie unabii ambao Bwana aliniambia juu ya nchi ya Tanzania. Nilipokuwa katika maono, nilikuwa nikitazama mbele ya macho yangu, nilikuwa naziona bendera mbalimbali zikiwa zinachomekwa kwa ajili ya watu waweze kuchagua bendera wanayoitaka. Nami nilipokuwa naziona zile bendera, nilikuwa naona kila bendera ina kundi kubwa sana. Nilikuwa nayaona maneno ambayo yameendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, no reform no election au Oktoba tunatiki. Lakini pia nikawa naona vyama vingine kama Chauma, NCCR Mageuzi, Kafu, nao wapo katika mlolongo ule wa zile bendera ambazo zilikuwa zimepangwa pale. Ghafla nikaona kuna mtu ambaye ametoka huko, ni mtumishi wa Mungu ambaye ametoka huko na kusema hizi zote hazistahili na haziwezi kuleta ukombozi. Ndipo nikaiona bendera ikitoka kutoka mbinguni, ikaja akapewa yule mtumishi ambaye aliaminiwa na Bwana, na nikaona inachomekwa mahali ambapo kiukweli nilishangaa sana. Ilichomekwa mbele ya zile bendera, na yule mtu akapiga kelele akasema, hii bendera ya Mungu ndio inastahili kukaa mbele kuliko hizi zote. Ni unabii fulani ambao una mafumbo sana, lakini ukikaa vizuri utanielewa nini ambacho Mungu anakisema juu ya nchi ya Tanzania.